William Njuguna, the National. And you know the vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamziki, wanabiashara, you name it, because we got you covered. Na leo tuko na live and events. So leo tutakuwa tuko upande wa Kangemi na kuna mambo ambayo inafanyika ambayo tunaambiwa ni Ungem Street Festival. Na leo kumekuwa na mambo kama miondoko ya aina gani hivi?
Miondoko aina yote. So Ungem first of all ni slang name ya Kangemi. So sasa hivi tuko Kangemi pande ya Waiyaki Way, na kwa majina mimi naitwa Bilal Kang'ethe ama jina la mtaani Bayubra.
Kabisa kabisa kabisa. So leo wacha niulize, tumeona kuna talents mob sana Kangemi, si ndio?
Ndio kuna talent mingi Kangemi.
Ni nini ungeona tunafaa kuimprove ama sababu tuko na wageni ambao wamekuja leo na maybe kama wanatutazama sasa, ni nini unaweza ambia hao watu venye wanaweza fanya kuhusiana na vijana wetu, ama ni nini inafaa kutengenezwa hapa ndani kulete maendeleo ama iweze kusaidia vijana wetu?
Ya kwanza, kama ushaisikia jina Kangemi, utajua kwamba Kangemi it's an informal settlement, eh? And it's one of those informal settlements that ukitoka Nairobi CBD utapitia Kangemi either ukienda nyumbani ama ukienda tu kwa mambo yako tu tofauti tofauti kuona nchi kama vile. Na Kangemi tunapigwa na majanga kama la insecurities, drug addictions, infections as well. Na haya ni mambo tumeongelea leo hapa Kangemi, vile tunaweza kapunguza vitu kama new infections, insecurities as well. Na kama mzaliwa wa Kangemi nimekaa hapa zaidi ya miaka 25, na kitu ya kwanza nitasema ni rehabilitation centers zinatakikana. Kama mimi msanii nimelelewa kwa social halls, nimepatana na artist wengi kama vile Fly High, tukaweza kujengana na yeye over miaka kadhaa. Na sasa hivi kuna wadogo wako nyuma yetu, ni nini tunaweza kafanya ili watuige sisi ambao tuko mbele? Na one ni social hall. Kama hapa nyuma mahali Ungem Fest ina happen, ilikuwanga ni kaburi kitambo, na manake ni miaka mingi mikaka imepita. Saa hii tumeona ni vizuri badala ya kuzika watu wengine hapa ama kujenga structures ambazo zitakuja kusimamisha maendeleo ya Kangemi, tunataka kuweka kitu itasaidia wamama wetu, watoto wetu, pia ndugu zetu. A social hall would be ideal in this place, na sanitation programs. Kama hapa kuna footballers wengi sana, wadogo wadogo, na kitu ambacho hatuna ni choo. Sasa unapata wakati wengine tunakimbiza mipira, kijana amekanyaga uchafu, wanaanguka kwa uchafu. So one first thing, rehabilitation centers with sanitation programs. That will be the first step.
Awesome, awesome. Nimepata kusikia Bayubra amesema tunafaa kuwa na choo ama na pia sanitation, yani sababu tuko na wana footballer wakifanya mazoezi, kuna mahali ambao wanafaa wanaenda wanaoga, kitu kama hiyo, si ndio?
Kweli, kweli, kweli.
Niulize, hii show ambayo mmeweka hapa, hii show ilikuanga ni show ya nini ama ni show inazungumzia nini?
Hii show si mara ya kwanza kufanyika hapa Kangemi. Tumekuwa tukiifanya pia pande ile ya huko social hall. Hii ni kama shopping center ya Kangemi. Na kwa vile sahii hata kuna mabiashara mengi yanafanyika huko, tumeona tujaribu ku create awareness, tuifanye pande tofauti tofauti huku Kangemi. Na hapa mahali tuko tumeongelea vitu mob kama AIDS infections. Unajua hapa Kangemi tunapata watoto wadogo ambao hawajapelekwa kwa rehabilitation centers ama art centers, na wengine wametoka kwenye vidato wanaenda kwenye street. Na tunataka isikuwe ni mara ya mwisho sisi kufanya event kama hii hapa Kangemi. Tutatengeneza zingine mingi, na kama next time inshallah tunaomba tukue na platform itasaidia.
Kabisa kabisa kabisa. Na kama Yubra ama msanii pia, what should we expect from you?
Yes.
Kwa sababu najua kuna wale ambao wanakufahamu na kuna wale ambao hawakufahamu.
Aye.
What can we expect from you?
Kwa wale wananifahamu wanajua mimi ni mwalimu wa yoga, nimekuwa nikifunza yoga kwa zaidi ya miaka 15. Na kwa wale hawanijui, this is a perfect opportunity for us to meet, yeah? Mi nafunza yoga for all levels, so whether you're a beginner, whether you're a frequent practitioner, These classes are for you. Na nita expand kidogo yoga ni nini? Yoga ni aina ya physical wellness. Kuna watu wanajikaza ama wana uwezo wa kuenda kwenye gym na wanaweza kapump weight, lakini yoga ni ile mazoezi ya watu ambao either wanaugua kama ni magonjwa ama mtu anaamini hana uwezo ya kuenda kwenye gym. Yoga ni zoezi anaweza kuanza nayo na itamfaidi sana kiafya na pia hata kimwili. Sasa mimi nataka mtarajie ya kuwa hata hapa Ungem Fest itakapoisha, nataka kuanzisha programs za rehabilitation. Nitakuwa nafunza yoga for free. So you guys are invited. Kama unafanya yoga, kama hufanyi yoga, this class is for you. Tutapost dates na pia rafiki yangu najua ako invited, atawaambia matarehe za kuja kuona nini tunafanya hapa kwa ground.
Kabisa kabisa kabisa. Huyu ambaye ni Yubra ama kwa jina lingine
Bilal.
Bilal mwenyewe ni mgeni ambaye tulikuwa na yeye leo, ambaye alikuwa anatuambia show ambayo ilikuwa inafahamika kama Ungem Street Festival na ilikuwa inafanyika Disemba tarehe 1.
Yeah.
So kwa sasa we are out. See you on our next video.
Peace out.